Chanya nchini Malaysia. Vituo vya misaada. Na Kenya yawaapisha maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi baada ya kuidhinishwa na rais. Habari kamili. Kuala Lumpur. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri mwenzake wa China Wang Yi wamekuwa na mazungumzo chanya nchini Malaysia. Hayo yamesemwa na pande zote mbili katika jaribio la kutuliza mvutano kati ya madola hayo mawili yanayozozana. Mkutano huo wa ana kwa ana ambao ni wa kwanza wa Rubio na Wang tangu Rais Donald Trump wa Marekani aliporejea madarakani umejiri wakati Washington na Beijing zikiwa katika mizozo kuanzia biashara hadi Taiwan, na nchi zote mbili zikiwania kuwa na ushawishi mpana katika kanda hiyo. Rubio pia alionyesha imani kuwa mkutano kati ya Trump na kiongozi wa China Xi Jinping utafanyika.
I think both sides want to see it happen. Obviously, we have to build the right atmosphere and the right deliverable so that a visit isn't just a visit, but it actually has some takeaways from it that are concrete.
Nadhani pande zote mbili zinataka viongozi hao wakutane. Ni wazi tunapaswa kujenga mazingira sahihi, na ili ziara isiwe tu ziara, lazima iwe na mambo muhimu yanayoweza kufikiwa.
But there's a strong desire on both sides to do it. But there's a strong desire on both sides to do it. The president wants to do it.
Lakini kuna nia kubwa ya pande zote mbili kufanya hivyo.
The Chinese side wants to see it happen.
Sijui utafanyika lini, lakini nadhani utafanyika.
The president has said that publicly. So I think the odds are high. I don't have a date for you, but I think it's coming.
Mkutano huo kati ya Wang na Rubio umejiri wakati mawaziri wa mambo ya nje wa Asia wakimaliza mazungumzo ya siku 3 katika mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia huko Kuala Lumpur. Geneva. Takriban watu 800 wamekufa wakijaribu kupata msaada huko Gaza tangu mwishoni mwa mwezi Mei. Wengi wao waliuawa karibu na vituo vya misaada vya taasisi ya wakfu wa kibinadamu wa Gaza inayoungwa mkono na Marekani na Israel. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema leo Ijumaa kwamba tangu operesheni hizo zilipoanza mwezi Mei hadi Julai 7, shirika hilo limeorodhesha mauaji 615 karibu na maeneo ya taasisi hiyo ya misaada. Shamdasani amewaambia waandishi habari mjini Geneva kwamba watu wengine 183 wanadaiwa kuuawa wakati wakiwa kwenye njia za misafara ya misaada. Wakfu wa kibinadamu wa Gaza unaoungwa mkono na Marekani na Israel ulianza operesheni zake Mei 26 baada ya Israel kusitisha usambazaji wa bidhaa katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miezi 2, hali iliyoibua kitisho cha njaa. Erbil. Kikundi kidogo cha chama cha wafanyakazi wa Kikurdi PKK kilichopigwa marufuku kimesalimisha silaha leo katika tukio la kiishara lililofanyika kwenye mkoa wa kaskazini mwa Iraq wa Sulaimania. Hatua hiyo inatajwa kuwa muhimu katika mchakato mpana wa amani kati ya PKK na taifa la Uturuki. Usalimishaji huo wa silaha ulifanyika katika pango la Jasana, eneo la kihistoria karibu na mji wa Dokan, kwa kuwashirikisha wapiganaji wapatao 30 wa PKK kulingana na shirika la habari la ANF linaloshirikiana na PKK. Taarifa ya chama hicho imesema hatua hiyo ni ishara ya nia njema ya kuendeleza mchakato wa amani na kuitikia wito wa kiongozi wao Abdullah Öcalan aliyeko gerezani. Walitangaza kuachana na mapambano ya kutumia silaha na badala yake kujihusisha kisiasa, wakithibitisha kujitolea kwao kupigania uhuru, demokrasia na ujamaa kupitia njia za kisheria na kidemokrasia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Kenya imewaapisha leo maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi saa chache baada ya kuidhinishwa na Rais William Ruto. Makamishna hao wanajaza nyadhifa muhimu ambazo zilikuwa zimeachwa wazi kwa muda mrefu katika nchi hiyo yenye historia ndefu ya chaguzi zenye utata na mara nyingi zenye vurugu. Mwenyekiti na makamishna sita ambao watahudumu kwa miaka 6 walikula viapo vyao katika shughuli iliyosimamiwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Akizungumza kwenye tukio hilo, Koome aliwaambia kuwa wanaingia ofisini wakati ambapo taifa linapitia kipindi kigumu, ambapo Wakenya hasa vijana wanaonyesha kutoridhika na kusikitishwa na taasisi za umma. Uchaguzi mkuu ujao wa taifa hilo la Afrika Mashariki utafanyika 2027, lakini tayari Rais Ruto anakabiliwa na shinikizo la maandamano ya mitaani. Lagos. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Tuggar amesema Marekani inazishinikiza nchi za Kiafrika kuwakubali wa Venezuela wanaofukuzwa nchini humo, wengine wao kutoka moja kwa moja gerezani. Nchi hiyo yenye idadi kubwa kabisa ya watu barani Afrika, hata hivyo, imesema haiwezi kuwahifadhi wahamiaji hao kutokana na matatizo yake yenyewe. Serikali ya Rais Donald Trump wiki hii iliwaomba marais watano wa Kiafrika waliozuru ikulu ya White House kuchukua wahamiaji kutoka nchi nyingine watakapofukuzwa na Marekani.
Trump wiki hii aliwakaribisha marais wa Liberia, Senegal, Guinea Bissau, Mauritania na Gabon katika ikulu ya White House. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, shukran sana Bruce Amani kwa taarifa hiyo ya habari. Miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg kufanya ziara yake ya kwanza nchini Ukraine. Umoja wa Mataifa waorodhesha vifo vya takriban watu 798 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita kwenye maeneo ya misaada huko Gaza, na Oxfam yatahadharisha juu ya kuendelea kuongezeka pengo kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho barani Afrika. Kumbuka tunapatikana mubashara katika mitandao ya Facebook na YouTube. Tafuta tu DW Kiswahili uweze kuungana nasi moja kwa moja. Tunaanza na habari kwamba mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg anatarajiwa kuanza ziara yake ya kwanza nchini Ukraine kesho kutwa Jumatatu. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ukraine akinukuliwa na shirika la habari la AFP, wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano yanayoongozwa na Marekani kwa Urusi yakiwa yamekwama. Sudi Mnette na taarifa za kina.
Taarifa zinasema mjumbe Kellogg alividokeza vyombo vya habari vya Ukraine pembezoni mwa mkutano wa kuchangia ujenzi mpya wa Ukraine wa mjini Roma kwamba ziara yake hiyo inaweza kudumu kwa takriban juma zima. Kwa takriban juma lote hadi wakati huu, Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraine kwa kutumia droni, yakielezwa kuwa ni makubwa zaidi tangu Urusi ilipopeleka wanajeshi wake nchini Ukraine zaidi ya miaka 3 iliyopita. Na wakati mataifa ya Ulaya yanalalamikia mashambulizi hayo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasisitiza tena kuwa kupelekwa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni nchini Ukraine haikubaliki kwa taifa hilo.
Tulivunjika moyo sana kwa kushindwa kuzingatia ishara za wazi na thabiti kutoka Moscow kuhusu swala hili. Swala hili ni muhimu sana kwa nchi yetu, na uwepo wa majeshi ya kigeni nchini Ukraine karibu na mipaka yetu haukubaliki kabisa kwetu.
Ni baada ya kuulizwa kuhusu matamshi ya Rais Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa jeshi la Ulaya nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amekemea vikali mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine, akiyataja kuwa hayakubaliki na kusema kuwa jumuiya hiyo ya mataifa 27 inazingatia awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa kikanda uliofanyika katika mji mkuu wa Malaysia, Kuala Lumpur, aliongeza kwa kusema Umoja wa Ulaya unatafakari katika zingatio la awamu ya 18 ya vikwazo dhidi ya serikali ya Urusi. Kadhalika wanajadiliana kuhusu udhibiti wa bei ya mafuta kwa kuinyima pesa Urusi ili ishindwe kuviendesha vita. Alipoulizwa kuhusu madai ya Moscow inapanga kuhusisha wanajeshi wa Laos ili kuimarisha juhudi zake nchini Ukraine, Kallas alisema alizungumzia suala hilo na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Laos mapema leo na alihakikishiwa kuwa taifa hilo halina nia wala utayari wa kutuma msaada wa kijeshi nchini Urusi. Duru nyingine zinaeleza kuwa Urusi imetangaza kuwa itaufunga ubalozi wake mdogo nchini Poland uliopo katika mji wa Kaliningrad, eneo la Urusi linalozungukwa na Poland na Lithuania, baada ya Poland kuamua kufunga ubalozi mdogo wa Urusi huko Krakow. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Moscow na Warsaw umekuwa na mvutano wa kihistoria na hali hiyo imezidi kuwa mbaya zaidi baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambapo Poland inaunga mkono Ukraine kisiasa na kwa msaada wa kijeshi. Itakumbuka mwezi Mei Poland iliamuru kufungwa kwa ubalozi mdogo wa Urusi katika jiji la kusini la Krakow baada ya mamlaka za Poland kuishutumu Urusi kwa kupanga njama za kuwasha moto ulioteketeza eneo la maduka makubwa mjini Warsaw mwaka uliopita.
Asante sana Sudi Mnette kwa ripoti hiyo. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema imeorodhesha vifo vya takriban watu 798 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita kwenye maeneo ya misaada huko Gaza chini ya mfumo unaoungwa mkono na Marekani na Israel. Wakati hayo yakiendelea, Umoja wa Ulaya umeeleza kusikitishwa kwake na hatua ya Marekani kumwekea vikwazo mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika maeneo ya Palestina, Francesca Albanese. Lilian Mtono na taarifa zaidi kuhusu mzozo huo.
Baada ya vifo vya mamia ya raia waliokuwa wakijaribu kufikia vituo vya msaada vya Gaza Humanitarian Foundation GHF katika maeneo ambayo vikosi vya Israel vinaendesha shughuli zake, Umoja wa Mataifa umeutaja mfumo huo wa utolewaji wa misaada kuwa sio salama. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema kuwa tangu Mei 27 hadi Julai 7 wamerekodi vifo 798 vikiwemo 615 karibu na vituo vya misaada vya GHF na 183 wakihofiwa kuuawa wakiwa njiani kuelekea kwenye vituo hivyo vya misaada. Aidha, Shamdasani amesema kuwa walipokea taarifa pia za majeruhi wengi waliopigwa risasi karibu na vituo vya usambazaji wa misaada tangu Mei 27 na kuonyesha wasiwasi wao juu ya uwezekano wa uhalifu mkubwa wa kivita na hatari ya kuendelea kwa uhalifu huo katika wakati ambapo watu wanalazimika kujipanga msururu kwa ajili ya kupata mahitaji ya kimsingi kama chakula na dawa.
Tumeona katika idadi ya vifo huko Gaza, wengi ni wanawake na watoto. Hilo linaibua maswali juu ya kuheshimiwa kwa kanuni za kimataifa za kivita. Tumeelezea wasiwasi wetu kuhusu uhalifu mkubwa wa kivita ambao huenda tayari umetendwa na hatari ya kuendelea kutendwa kwa uhalifu huo hata zaidi.
Israel imesisitiza kuwa majeshi yake huendesha operesheni karibu na vituo vya misaada ili kuzuia misaada kuangukia mikononi mwa wanamgambo wa Hamas. GHF imesema mapema leo kwamba tayari imesambaza zaidi ya milo milioni 70 kwa Wapalestina wenye njaa ndani ya wiki 5 na kwamba mashirika mengine ya misaada karibu yote yaliyokuwa yakiendesha shughuli zake Gaza yaliporwa misaada yao na Hamas au magenge ya kihalifu. Katika hatua nyingine, Umoja wa Ulaya umelaani vikali uamuzi wa Marekani kumwekea vikwazo mtaalamu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia haki za binadamu katika maeneo ya Palestina, Francesca Albanese. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema Albanese amekuwa akichochea mashitaka yasiyo halali dhidi ya Waisrael katika mahakama ya ICC. Mtaalamu huyo wa Umoja wa Mataifa amekuwa mkosoaji mkubwa wa Israel na alitoa ripoti inayozitaja kampuni zaidi ya 60 zikiwemo za Marekani kwa kuunga mkono makazi ya walowezi na mashambulizi yanayoendelea Gaza. Wakati hayo yakiendelea, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amehitimisha ziara yake nchini Marekani bila ya kuwa na mafanikio ya wazi katika mpango wa kusitisha mapigano huko ukanda wa Gaza.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Tume mpya ya uchaguzi nchini Kenya, IEBC, imeapishwa rasmi leo baada ya serikali kuchapisha tangazo jipya kwenye gazeti rasmi la serikali kuthibitisha uteuzi huo. Hatua hiyo inakuja baada ya mahakama kuu kusema kwamba tangazo rasmi la awali la serikali ndilo lililokiuka taratibu, lakini walioteuliwa wametimiza sifa za kuwa viongozi wapya wa tume hiyo ya uchaguzi. Kupata maelezo ya kina kuhusiana na maswala mbalimbali yanayoikabili tume hiyo, nimezungumza na Bob Mkangi, wakili nchini Kenya, na ameanza kwa kuelezea kinachotarajiwa.
Ni mengi ambayo yanatarajiwa kutoka kwa hii tume, maanake sasa baada ya kuapishwa tunaweza sema tume sasa imesimama kidhabiti kwa mjibu wa katiba na sheria ya hiyo tume, kwamba sasa kuna makamishna na pia kuna secretariat. Kwa hivyo kufikia kwa sasa meza yake tunaweza kusema ile entry iko na mengi.
Umezungumzia mengi Mkangi, lakini labda utueleze ni masuala gani haswa yanayopaswa kutekelezwa kabla uchaguzi mkuu ujao, ambao ndio ulikuwa ni wasiwasi mkubwa wa watu.
Naam. Mwanzo kuna suala la kurekebisha mipaka ya maeneo bunge, na hili ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Kuna hoja wakati ama muda ambao katiba imetajwa umepitwa. Hii tume sasa inaweza kuliingilia hili swala, lakini ni swala ambalo liko mahakamani na tunatumai kwamba mahakama itaweza kutoa suluhu mapema. Lakini pia kuna chaguzi ndogo katika wadi na maeneo bunge tofauti ambayo wamekosa wawakilishi kwa mengine karibu miaka miwili sasa. Kwa hivyo hilo pia litakuwa la kipaumbele kwa hii tume kuandaa sasa hizi chaguzi ndogo. Lakini pia tukielekea Uchaguzi wa 2027 kuna masuala ya usajili wa wapiga kura. Kwa sababu hili ni jambo ambalo linasemekana halijakuwa likiendelea tangu miaka miwili iliyopita kutoka uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo lazima hii daftari ifunguliwe ili Wakenya ambao wanataka kujiandikisha kama wapiga kura waweze kufanya hivi.
Umetaja maswala kadhaa hapo ambayo yanafaa kufanywa kabla uchaguzi mkuu ujao, na tukiangalia muda tulionao kuanzia sasa hadi wakati huo unatosha ama tume hiyo iko katika usawa wa muda kikatiba kwa kutekeleza hayo yote?
Kikatiba itategemea na ama inategemea na yale ambayo inapaswa kutekeleza. Kwa sababu busara iliyopo ni kwamba ni lazima kuwe na makamishna wapya kwa kipindi kisichopungua miaka miwili kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kwa namna hii wana nafasi bora, manake wana kama hiyo miaka miwili ya kuweza kutulia na kufanya mipango yao na kuanza kutekeleza majukumu yao. Ila tu kama nilivyotaja, changamoto ni kwamba kuna mengi ya kufanya.
Na kwa maoni yako, labda unadhani Wakenya wameridhika na tume hiyo?
Siwezi kusema wameridhika kwa kiasi kikubwa, manake hata wao hawa makamishna kuapishwa leo ni kwa sababu kuna kesi ama shauri ambalo lilikuwa limewakilishwa mahakamani la kupinga uteuzi wao. Kwa hivyo kesi kama hizi na tetesi ambazo zimekuwepo, mijadala kuhusu waliochaguliwa, mwenendo uliotumika ama mchakato, haya yote yameghadhabisha Wakenya. Wanahisi kwamba huu mchakato uliotumika pengine hufai. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo yamo katika fikra za Wakenya ambao sio wachache.